Ya Wisport. Hawa ni wadau wetu hawa, ingawa kipindi hichi ni kipindi kigumu wanatutafuta na kipindi kizuri wanatutafuta. Nilikuwa sijaonana nao, lakini leo nimekutana naye na bahati nzuri amekutana na vitu ambavyo vinaisibu Simba kwa sasa. Kwa sasa ishu kubwa ni ishu ya mwalimu wetu mpendwa Mr. Robertinho kuachana na Simba. Uongozi wetu sawa, uongozi wetu tukufu umeamua kumalizana na mwalimu Robertinho. Wamekubaliana, ni makubaliano ya pande zote mbili kati ya mwalimu na uongozi wa Simba, Mr. Robertinho na mwalimu wa viungo. Wote hawa tumeachana nao kutokana na performance ya timu imeonekana kama imeshuka, na siku zote mwalimu anakuwa hired, sawa, in order to be fired. Hivyo ni vitu vya kawaida, mwalimu hawezi akaishi pale milele, kwa sababu mwalimu yeye ni mtu wa kupita tu, ni yule ni mwajiliwa, anakuja anaondoka. Lakini all in all tunaushukuru uongozi wetu sawa kwa maamuzi waliochukua. Sisi hatuwezi kuwapinga kwa sababu sisi tumewaweka madarakani, sawa eh? Kwa hiyo majukumu yote tumewachia wao. Kwa hiyo wao kama wameona ni tatizo, sawa eh? Tatizo ni Robertinho kulingana na mechi iliyopita Jumapili ya kufungwa goli 5 na mtani, sisi tumelipokea kwa mikono miwili, ila angalizo tunalitoa, watuletee mwalimu ambaye mwenye falsafa zilizokuwa bora zaidi, sawa, aidha zifanane na Robertinho au zaidi ya Robertinho, sawa eh? Falsafa za kucheza kibingwa bingwa, sio kucheza mpira tu wa pasi nyingi alafu mwisho wa siku matokeo yanakuwa hayapatikani, kwa sababu ukiangalia kiundani timu zote ambazo zinafanikiwa kwenye kuchukua mataji ni timu ambazo zinacheza mpira wenye falsafa ya kutafuta matokeo na kudifensi sawa kwa nguvu, kuzuia yale matokeo yaliyopatikana ili afanye nini, yasije akafanya nini akatuponyoka, kwa sababu ili uweze kusonga mbele lazima upate matokeo, ushinde mechi, ushinde magoli na uzuie usifungwe magoli. Kwa hiyo ni always sisi hatuna chochote cha kuwalaumu uongozi wetu, bali tunaupongeza uongozi wetu kwa sababu uongozi wetu kwanza hujawahi kukosea tangu kipindi cha Mr. Uchebe, Sir Patrick Aussems alimleta mwalimu mzuri akatufikisha mpaka robo finali klabu bingwa, akatupa taji vile vile la FA, akatupa taji la ligi. Tukaja tena kwa mwalimu mwingine ambaye alikuwa ni Didier Da Rosa, akatupeleka robo finali naye akatupa taji, akatupa na taji la FA na ngao ya hisani. Tukaja kwa Steven Van der Bloko akatupa taji, akatufikisha makundi, akapata ofa nono, akaondoka akaelekea FAR Rabat. Kwa hiyo hii ni vitu vya kawaida kwa uongozi wetu, na hawa hawa uongozi wetu ndio waliomleta sawa Mr. Robertinho. Kwa hiyo sisi hatuna kipingamizi juu ya hilo, naye ametufikisha robo finali sawa, eh? Ametupa taji moja la ngao ya hisani, ndo alikuwa anaelekea kwenye kutafuta taji la ligi, lakini bahati mbaya limetokea la kutokea. Kipigo hichi ni kikubwa, kimewastua watu wengi, kimeustua uongozi, kimestua wanachama, kimestua na mashabiki, kwa sababu hatujawahi sasa hivi takriban miaka 40 hatujawahi kufungwa goli zaidi ya 4 na Yanga, lakini imetokea sasa kwake yeye ni bahati mbaya kwake, tumefungwa goli 5. Basi uongozi umeamua mwajibishe, lakini no doubt ni makubaliano ya pande mbili. Kwa heshima ya uongozi inawezekana ikawa ni sahihi, lakini kwa falsafa za namba sawa, bado mwalimu tutakuwa tumemkosea kwa sababu kinamba mwalimu bado namba zake ziko juu, kwa sababu tangu aje kwenye nchi hii ya Tanzania amecheza mechi 18, amesuruhu mechi 2, ameshinda mechi 15, amefungwa mechi 1. Mpaka anakutana na Yanga alikuwa hajafungwa mechi. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Na ukija kwenye masuala ya mataji tayari alikuja nusu msimu, sawa, lakini msimu huu tulivyoanza ameshaturudishia taji moja tayari la ngao ya hisani ambayo tulicheza na huyu huyu nani? Huyu huyu mtani. Kwa hiyo tukawa tumefanya nini? Tumemtoa. Umeelewa bwana? Tukachukua taji la kwanza. Kwa hiyo alishachukua taji la kwanza, na ukienda kwenye mashindano ya klabu bingwa timu imefuzu, imeenda makundi. Umeelewa? Amepeleka timu makundi. Tena ni mwalimu ambaye amevunja rekodi ya Simba, kwa sababu Simba tulikuwa tuna tabia ya kufuzu sawa kwa series. Mwaka huu tunafuzu, mwaka huu tunadondoka, mwaka huu tunafuzu, mwaka huu tunadondoka. Lakini kwa yeye ili swala amelikataa. Tumefuzu mwaka jana na Juma Mgunda, yeye akaipokea timu akaipeleka robo finali na akaja kisheria, yani kitamaduni, kwa jinsi trending ya misimu minne mitano ilitakiwa tudondoke tena, kwa sababu tulifuzu.
Sawa, mara ya kwanza 18 19 tukaja tukadondoka 19 20 tukatolewa na Odisongo, sawa 20 21 tukafuzu tena, tukaja tukadondoka sawa 21 22 na Jwaneng Galaxy tukadondokea shirikisho. Kwa hiyo 22 23 tukafuzu. Kwa hiyo hii 23 24 tulitakuwa tudondoke, lakini Robertinho yeye alikuja akakataa, akaisababisha timu ifuzu tena. Akaenda zake Zambia akapata sare, ambapo sehemu Simba haijawahi kupata matokeo miaka hii ya karibuni. Huwa tunafungwa 2-1, tushafungwa 2-1 na Nkana, tushafungwa 2-1 na nani? Na Red Arrows. Lakini akaja akaenda akapata sare ya 2-2, akaja nyumbani Chamazi Complex, uwanja ulikuwa mgumu, lakini alipata sare, akaipeleka timu tena makundi. Kwa hiyo timu ilielekea makundi kupitia mwalimu huyu Robertinho. Kwa hiyo kinamba sawa, uwezo ukamlaumu Robertinho kwa sababu amecheza mechi 6 za ligi, mechi 7 za ligi, ameshinda 6, amefungwa mechi moja. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani mwalimu Robertinho sawa, namba zake zinambeba. National Al Ahly tumecheza nao kwa ushindani mkubwa. Wydad Casablanca tumecheza nao kwa ushindani mkubwa, tukatolewa kwa matuta msimu wa mwaka jana, na mwaka huu National Al Ahly tumetolewa kwa nini? Kwa kanuni katika mashindano makubwa ya AFL. Lakini yote ni Robertinho. Kwa hiyo kinamba Robertinho alikuwa yuko vizuri. Robertinho amebebeshwa mzigo wa lawama tu, sawa, kwa sababu dabi imewastua uongozi, imewastua mashabiki, imewastua wanachama. Sawa, that's why tunasema kwamba mashabiki sisi tu, kwa sababu ni viongozi, sisi hatuna jinsi. Lakini kiuhalisia mashabiki wote, hata ukiangalia comment kwenye mitandao, comment kwenye vyombo vya habari, comment kwa wachambuzi, sawa, la wote wanamtetea nani? Wanamtetea Robertinho, sio mimi peke yangu, ni watu wote. Comment nyingi, sawa, Robertinho alitakuwa nini? Abaki. Wao nani, yani sababu yao kubwa wanadai kwamba hawaliziki na nini? Na aina ya mpira wanaocheza Simba. Lakini aina ya mpira wanaocheza Simba kweli huu mpira unaweza ukatutoa nchi ya ahadi. Tulishacheza mpira huu robo finali na nani? Na TP Englebert Mazembe, tukaongoza ball position sawa 62 kwa 38. Lakini bado scoreboard ukiangalia TP Mazembe ametufunga goli 4-1. Ukaja vile vile tukaja tukacheza robo finali ya pili na nani? Na Kaizer Chiefs na Didier Da Rosa. Ball position tunaongoza 75 kwa 25, lakini ukiangalia scoreboard tumefungwa 4-0. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa falsafa za mpira wa pasi nyingi haziibebi Simba wala haziibebi timu yoyote kuelekea kwenye mafanikio, kuelekea kwenye target ya kutoka robo kuelekea wapi nusu. Mwangalie Mamelodi. Mamelodi Sundowns mara ya mwisho kuchukua kikombe ilikuwa ni 15 16 ndo alichukua kikombe cha klabu bingwa, lakini kutokea hapo mpaka leo anashindwa hata kuingia finali. Hata hiyo nusu finali sometime anaingia, sometime anafanya nini? Anatolewa. Alishatolewa na Atletico de Luanda misimu miwili nyuma, sawa, kwa sababu ya mpira huu wa nini? Wa watoto au collective football, mpira wa pasi nyingi. Kwa hiyo mpira wa pasi nyingi hauna nafasi. Waangalie mabingwa wote wanaochukua mataji, sawa, wote wanacheza falsafa za mpira wa direct football. Yaani wanatafuta matokeo, wanarudi wana defense, wanatumia pasi 3 4 tayari kwa golini kwako, wanakuja na kuwazibu. Hakuna timu hata moja ambayo inacheza mpira wa nini? Mpira wa pasi nyingi. Mwangalie Mamelodi tena mechi ya AFL finali juzi hapo na Wydad juzi kati, sawa, tumeiona Mamelodi imesafa consequence, imeenda imefungwa 2-1 na timu ambayo inacheza direct football, sawa, Wydad Casablanca. Na hata kama wanaenda kurudiana tarehe 11, wewe angalia mpira watakaocheza Wydad, alafu mpira anaocheza Mamelodi, kama Mamelodi anaweza akamtoa nani? Akamtoa Wydad na kuchukua kikombe. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta bado, yani mimi uwezo ukanishawishi, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kweli tunaweza tukafanikiwa kwa kutumia mpira wa nini? Mpira wanaotaka baadhi ya mashabiki na mpira wanaotaka nini? Wanaotaka uongozi. Mimi naamini viongozi walifanya jambo sahihi kwa sababu viongozi si ndio waliomleta Robertinho, na falsafa za Robertinho walikuwa wanazifahamu, wamefuatilia CV zake. Sasa kwa nini sasa hivi wao waingie kwenye mitego ya nini ya mashabiki, baadhi ya mashabiki ambao wanahitaji Simba icheze mpira wa kuvutia? Mashabiki siku zote huwa wana tabia ya kuigana, kwa sababu wameona Yanga wanacheza mpira wa nini? Mpira wa pasi nyingi, sawa, wanaona wanachekwa mtaani, wao wanaitwa mpira gimbi, ndio matokeo yake na wao wanaelekea kwenye, wanataka falsafa wanazocheza Yanga. Pia haipingiki kwa sababu viongozi huwa wanafanya maamuzi sawa, kwa kutumia nini? Kwa kutumia vishawishi vya mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki sawa, ndio maana anasema uongozi wetu unatakiwa uwe makini, kwa sababu sio kila shabiki anayeongea kweli ni Simba kindakindaki. Mashabiki wengi ni Simba mashabiki maandazi, na wengi unakuta ni wa upande wa pili, wanataka kututoa kwenye targeti zetu, kwa sababu wanajua kabisa Robertinho akiwepo basi lazima sawa, lazima watafanya nini? Lazima Mataji yatafani tutachukua, kwa sababu walimu wote wanaocheza falsafa wanaocheza Robertinho ndio walimu wanaokupa mataji, na ndio maana wewe umeona propaganda zikawa nyingi ili mwalimu aweze kuondoka, sawa, zikawa zimeshindikana. Sawa, tukatoa elimu mashabiki wakaipotea, lakini mwisho wa siku imetokea bahati mbaya kwenye dabi. Basi hapa hapa ndo mashabiki wengine na hawa mashabiki wa upande wa pili wamepata kisingizio sawa cha kwamba mwalimu Robertinho nini hafai. Na wao ukitaka kuprove hili, angalia sasa hivi watu wa Yanga eti wanaulaumu tena uongozi wa Simba na wanatulaumu watu wa Simba kwa nini tumfukuze Robertinho, na wakati wao ndo walikuwa wanaeneza propaganda za mwalimu Robertinho hafai, lakini kwa sababu kishaondoka tayari wanatucheka sasa, wanatujoki, wanatuambia mmekosea kumwacha nani Robertinho, uongozi wenu una miamko. Kwa hiyo hii moja kwa moja inakuonyesha hawa walikuwa wapendi Mr. Robertinho nani awepo ndani ya Simba, kwa sababu wanaona kabisa Robertinho anacheza mpira wa target, mpira ambao unapelekea Simba kwenye mafanikio. Na kama tunataka mafanikio, yani uongozi nawaambia kama tunataka mafanikio, wasijaribu kukaa sana kwenye nini, yani kuangalia mechi ya dabi ndio waangalie vipimo vya wachezaji, waangalie kipimo cha mwalimu, kwa sababu dabi sio mpira tu peke yake, dabi ina vitu chungu mzima. Ingawa sasa hivi tumetoka tumeingia katika transition, lakini bado uhalisia wa klabu unatakiwa ubaki vile vile. Sasa hivi ukiangalia kipindi cha mzee sasa mzee Amiri Bamchawi, hata nguvu ya matawi ilikuwa kubwa, alikuwa anatembelea matawi, unaona, anaita matawi, anaongea na matawi, anaongea na viongozi wa matawi, anawasikiliza matawi wanasema nini, umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja nguvu ya matawi ilikuwa kubwa, lakini sasa hivi nguvu ya matawi iko chini. Yaani wa matawi tunakuwa tunakutana kwenye hamasa tu, lakini sio kwamba kuweka vikao, kukutana, sawa, kujadili, sawa, misingi ya timu yetu inaendaje. Mechi kama hii kubwa ilitakiwa matawi, viongozi wa matawi wakutane, wajadili matawi wana jambo lao, wanaweza wakaisaidia vipi timu, wanaweza wakausaidia vipi uongozi. Lakini matawi yanapokutana, yanapojadili mambo yao kuhusu timu, wanapoweka mikakati yao kuhusu timu, kujadili mambo ya masuala.